Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo tunaenda kujifunza vitu vitano ambavyo ni muhimu kwenye nywele zako, ambazo ukifanya utaona matokeo mazuri na matokeo ya kupendeza kwenye nywele zako. Yaani vitu vitano ambavyo ni muhimu kwenye ukuaji wa nywele zako. Kwa wale wasionijua, jina langu mimi naitwa Sarah na huwa natoa video mbalimbali kuhusiana na jinsi ya kutunza nywele zako za asili kwa kutumia vitu ambavyo ni rahisi kabisa na vinapatikana, kila mtu anaweza akawa navyo. Usikose kuangalia video yangu kuanzia mwanzo hadi mwisho upate kujifunza vitu hivi kwa upana mkubwa zaidi. Kitu cha kwanza ambacho mi huwa nafanya na nimeona kikinisaidia, kitu cha kwanza mi niliachana na kublow dry nywele zangu, maana wakati na blow dry zilikuwa zikiwa nyepesi, zikiwa zinakuwa weak, yani hazina nguvu, yani ukichana zinakatika, zikawa nyepesi. Kwa hiyo kitu cha kwanza niliachana na kublow dry. Sasa watu wataniuliza, huwa unanyoosha vipi nywele zako? Nywele zangu huwa nanyoosha hivi, ngoja nikuoneshe. Nikiwa nimekwisha kuziosha nywele zangu, natumia uzi. Uzi ndo kitu cha muhimu sana ambacho mi huwa natumia, na uzi ambao natumia ni huu hapa. Huu hapa ndo huwa natumia. Ukishaosha nywele zako, unachukua unakata kama hivi, unachukua uzi hivi. Hii ndio njia asili kabisa ya kublow dry nywele nyumbani. Very simple na ni salama, nywele zako hazitaharibika, nywele zako hautaona zikiwa kavu, nywele zako hazitakuwa nyepesi, nywele zako hazitakatika ukiwa unachana. Ni very simple kabisa. Kwa mimi hivi ndio huwa nafanya wakati nikishaosha nywele zangu, nikishaosha vizuri, au siku nimeweka steaming, au siku tu nimeosha nazinyoosha hivi kwa kusuka butu la uzi. Uzi ni njia nzuri na njia salama kabisa ya kunyoosha nywele zako. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, hivi ndio mimi huwa na blow dry nywele zangu nyumbani. Ni very simple jamani. Kwa mimi nilipunguza matumizi ya blow dry nikaona matokeo. Kwa hiyo kama naona nataka kuona matokeo, hii njia ni nzuri, ni salama, yani inakuhakikishia nywele yako inakuwa salama, nywele yako itakuwa nzito, nywele yako itajaa kama hivi unavyoona. Natumaini tumeona hivi ndio jinsi ambavyo mimi huwa na blow dry nywele zangu nyumbani. Okay, tumemaliza kitu cha kwanza ambacho nimesema mimi niliachana na ku blow dry nywele zangu na nikaanza kutumia njia ya asili ambayo ndio hiyo hapo nimekwisha kuonyesha. Twende kitu cha pili. So kitu kingine tumesema hauhitaji product nyingi, yani hauhitaji product nyingi, huhitaji kuwa na mafuta ya kila namna. Mwingine unakuta na mafuta kama 20 ndio anatumia kwenye nywele zake. Hapana, hauhitaji vitu vingi, unahitaji kitu kimoja ambacho utakipa muda, utakipa time kwenye nywele zako. Ninakuhakikishia this ni nzuri sana kwenye nywele zako. Jaribu, utakuja kuniambia matokeo yake baadaye. Kitu kingine ambacho mimi nafanya kwenye nywele zangu, huwa nafanya steaming za natural, steaming ambazo huwa natengeneza mwenyewe. Steaming ya parachichi nitakuonyesha hapo, kuna steaming ya ndizi, kuna leave-in conditioner ya bamia, vitu ambavyo ni vya asili. Kama tunavyojua, yani Mungu alituumba na kila kitu. Vitu vingi sana ambavyo tunatumia, hata dawa nyingi ni za asili. Kwa hiyo watu wanakuwa Kwa hiyo unakuta vitu vingi ni vya asili ambavyo tunavyo, ambavyo Mungu amekwisha tupa. Sema unakuta watu ni wavivu kuvitumia, na wakati mwingine mtu anaona ni muda, yani ni time consuming process, inatumia muda mrefu. Mfano mtu anaona kuchukua parachichi kuliblendi na kuweka kichwani itatumia muda, ni bora nikanunue product ambayo imekwisha kutengenezwa, ni sawa. Lakini kwa mimi ambao natumia huwa nazitengeneza mwenyewe na nimekuwa nikiona matokeo mazuri.
Mazuri kabisa ya hizi ambazo unatengeneza mwenyewe kuliko zile ambazo ningenunua madukani. Kwa steaming za kutengeneza nyumbani ni nzuri sana kwa nywele zako, zinakupa uhakika. Kama ni steaming ya parachichi, unajua kabisa hapa nimetumia parachichi. Kama ni mayai, unaona kabisa yai ili hapa. Kuliko zile ambazo unakuta tayari zimetengenezwa, huna uhakika kama ni kweli zimewekwa. Usikompare ukuaji wa nywele zako na za mtu mwingine. Kila mtu ukuaji wake ni tofauti na wa mtu mwingine. Huyu anaweza za kwake zikawa haraka, huyu za kwake zikawa taratibu. Uzuri ni kuendelea kuzitunza nywele zako, kuzipa matunzo muhimu bila kuwa na haraka, kuwa taratibu na nywele zako. Hakikisha unafanya steaming, unaziosha, unapaka vyote vinavyohitajika, alafu jipe muda, utaona matokeo. Usitake kuona matokeo ya usiku mmoja, hamna kitu kama hicho. Hata mtoto anapozaliwa haanzi kukaa, haanzi kutembea, anaanza na process zile zile, analala kwanza, ataanza kutembea, ataanza kukaa. Ni process. Hata kwenye nywele zako zipe process. Usiwe na haraka, jipe uvumilivu, utaona matokeo. Ziko salama, unaziwekea unyevu. Vyote hivyo ukifanya kwa bidii utaona matokeo ya ukuaji wa nywele zako, na kuhakikishia zitakuwa vizuri, nywele zako utazipenda na nywele zako zitakuwa kama wewe unavyotaka. Kama umejifunza kitu, asante kwa kuangalia. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe.